Utatekelezwa hauna kijiji, hamna mradi utajengwa hauna kitongoji. Uongo kweli? Wanaotoa ardhi kwa ajili ya kujenga madarasa ni wenye viti wa vitongoji, ni wenye viti wa vijiji. Uongo kweli? Wanaosema pajengwe zahanati, pajengwe kituo cha afya ni wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Uongo kweli? Basi kama hilo ndiyo, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, kuchagua wenye viti wa vitongoji, kuchagua wenye viti wa vijiji, ili tuendelee kupata maendeleo hayo yaliyosemwa na mbunge, yaliyosemwa na Rabia, yaliyosemwa na kila aliyesimama hapa. Ni waombe tarehe 27 mwezi wa 11 tutumie nafasi hiyo kwenda kuwachagua wagombea watakaoletwa na Chama cha Mapinduzi. Tukiwapata viongozi wa vijiji wanaotokana na CCM wa vitongoji, watakuja kufanya kazi vizuri na madiwani wetu, watakuja kufanya kazi vizuri na wabunge wetu, watakuja kufanya kazi vizuri na rais. Na rais ni mmoja tu, Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwake. Uchaguzi wa tarehe 27 tutengeneze safu inayotokana na CCM ili tuendelee kupata maendeleo. Vitambulisho mlivyo navyo vitatumika katika uchaguzi wa mwakani wa kuchagua madiwani, wa kuchagua wabunge, wa kuchagua rais. Uchaguzi huu tutakaofanya tarehe 27 mwezi wa 11 tutatumia daftari la wakazi. Maana yake ni kwamba vitambulisho hivyo havitotumika katika uchaguzi huu, inabidi ukajiandikishe kwenye daftari la wakazi. Kila mmoja. Tutaanza tarehe 11 ya mwezi huu mpaka tarehe 20, siku 10 tu. Ukijiandikisha utapata haki ya kwenda kupiga kura. Na sisi Chama cha Mapinduzi tumejipanga kuhakikisha kwamba tutawahamasisha wananchi wetu wajiandikishe na wakapige. Na leo nimesikia watani zetu wametoa tamko kwamba watashiriki uchaguzi. Mimi nasema karibuni sana katika uchaguzi huu, lakini tunaamini kwa mambo mazuri CCM iliyofanya, iliyowaletea wa maendeleo, naomba msihangaike nao, hawana jipya. Chagueni Chama cha Mapinduzi.